Maisha ni zawadi ambayo kila kiumbe kivutacho pumzi kimepewa kuifurahia, lakini zawadi hiyo si chochote pasipo mapenzi. Nimejaribu hayo yote kwa ajili ya kunogesha zawadi hii, lakini hawapi, imeshindikana. Nimekuwa kama ivae saa ya ukutani mkononi. Nimejitisha mzigo wa misumari ambao umeumiza sana mtima wangu, na kwa sasa siwezi kusubiri.
Eh? Yaani mimi nilikuwa nakufuata hivyo.
Unanifuata?
Ndio nilikuwa nakuja hivyo.
Ah, na mimi ndo nilikuwa nakuja tuende kajiandae twende.
Kujiandaa wapi? Mimi sina haja kujiandaa, niko vizuri hapa. Eh? Wewe uone.
Ndio unaenda hivi?
Eh? Au labda kama unaona mbaya basi niende kabadilishe kapa ile shati yangu ya madoido ile.
Haina haja. Kwani kwanza tunaenda wapi? Mara umeniambia tu tunatoka hata sijajua tunaenda wapi?
Hapo sasa mimi nataka leo nikupeleke beach ukapunge upepo. Eh?
Bichi. Ya wapi?
Yaani kule kuna watu kweli unaweza kukuta watu wengi wapo tu wanapunga upepo tu, watu wanapiga story tofauti tofauti. Sasa na mimi nilikuwa nataka nikupeleke kule tukaongee mpenzi wangu.
Kwa hiyo tunatoka tunaenda bichi. Basi ngoja mimi nikajiandae.
Kwa hiyo hapo ulikuja jiandaa?
Ah, sijajiandaa. Nilikuwa nakufuata uende tukajiandae ili tuondokozane twende wote.
We.
Sijajiandaa, wewe nenda kajiandae.
Sasa kama hapo hujajiandaa, je, ukijiandaa si ndio utakuja kuniua wewe? Kabisa yani.
Ngoja nikajiandaa. Wewe tangulia tu, mimi nitakufuata.
Sasa mimi naona kama unaenda kujiandaa hakuna haja mimi kutangulia, bora nikusubiri tu hapa hapo ujiandae afu tunaondoka.
Ah, usinisubiri. Wewe nenda, mimi nitakuja huko nitakukuta.
Kwa hiyo niondoke?
Wewe nenda, mimi naenda kujiandaa nitakukuta.
Basi fresh, mimi nitakuwa nakusubiria njiani.
Ah, wewe nenda kabisa bichi. Sio ni bichi ya pale pale. Kwenye watu wengi kule. Nitakuja huko huko.
Basi haina tatizo.
Nitakuja.
Mimi nakusubiria.
Wewe tangulia. Eti utoke na nikapiga hizo.
Mimi nishafika huko ambapo umeniambia kwamba utanikuta. Si kule bichi bichi ambapo tumekubaliana kwamba tutakutana. Ukule ambapo nilikutega siku ile, siku moja tunakumbuka tushai kuja huko, ndo huko huko. Wewe umeniambia kwamba nitangulia utanikuta huko. Unasema? Auji? Sophie tafadhali naomba unisikize. Nisikize.
Habari yako blaza? Bro, samahani kama nitakuwa nimekuingilia, lakini nahisi mimi na wewe tupo katika basi moja.
Basi moja.
Ya, mimi na wewe tupo blaza.
Unamaanisha nini?
Hata Waswahili washawahi kusema kuwa ndege wafananao ndio warukao pamoja.
Sijakuelewa bado. Sijakuelewa kabisa. Alafu mbona unapenda sana kuzunguka wewe? Nenda moja kwa moja kwa kile ambacho unakimaanisha, na kama huna cha kuongea bora uondoke.
Bro, blaza, ni vigumu sana kunielewa, lakini ninachotaka kukwambia, tatizo lilokuta wewe ndilo lilikuta mimi pia.
Unajua tatizo langu?
Tatizo lako ni mapenzi, na ndio maana nikasema mimi na wewe tunafanana tokea awali. Kilichokutokea wewe Na mimi kimenitokea hivyo hivyo. Sijui ni hadithi kwa namna gani, lakini ila blaza, usione kama labda nacheka, labda kama hichi kitu ndio nimekipenda sana. Lakini nishajua siri yao ni nini.
Siri gani?
Blaza, kilichotuua mimi na wewe ni kuweka hisia mbele katika mapenzi. Wasichana hawapendi, ukisema uweke sijui hisia mbele huwezi kupata msichana sasa hivi. Sijui kama unanipata hapo. Wasichana wanapendwa kudanganywa, kuwaitia, kuwafanya nini. Kidogo nafikiri ndio itakuwa njia sahihi ya kwetu sisi kutoa stress zilizotupata.
Kwa hiyo kwa akili zako unafikiri kwamba ukidanganya labda unaweza kufanikisha?
Blaza, na uhakika wa 100%, ukisema tutangulize hisia zetu mbele mpaka tunaingia kaburini, tutakuwa ni watu wa kuteseka tu kwenye mapenzi. Kwa sababu ukisema uweke hisia mbele, watu wana pesa wanakuja wanamchukua yule msichana ambaye wanampenda. Na itakuwa hivyo tu inajirudia. Unaweka hisia mbele, wenzako wanakuja wenye pesa wanamchukua. Kwa sababu wao wameshaleta masuala ya maigizo kwenye mapenzi. Swala hapa mimi na wewe kuungana. Kwa sababu hata Waswahili walisema kidole kimoja kivunji chawa. Cha msingi ni ushirikiano kati ya mimi na wewe ili kuweza kuovercome haya yanayotokea.
Unajua sijakuelewa ushirikiano gani? Yaani wanataka tufanye nini?
Blaza, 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 shtuka. Kilicho kutokea wewe ndicho kilichotokea mimi.
Sawa, najua.
Ili swala lisiendelee, lazima tuetie, kwa sababu wao si wamependa, wametutia sisi. Wanapenda hawataki mapenzi ya kweli, hisia hawahitaji. Kwa hiyo tunachohitaji hapa tuungane mimi na wewe, tupange plani zetu. Shikamana na mimi. Tuwe kitu hichi kimoja. Mimi tutawapata. Kwa sababu hisia ndio zilizotuumiza mimi na wewe.
Yeah, Yendula, yeah, yeah.
Slogan.
Ghafla nashtuka, asubuhi imefika, nikitazama anga linapambazuka, jua kwa mbali linaanza kuchomoza. Natoka bedi mimi nakwenda kwa dirisha, nacheki nje mtoto mzuri anapita, siyo siri mtoto ameumbika, umbo lake mimi lanipagawisha, napiga moyo kona mua kumwita, namweleza jinsi alivyonidatisha, tabasamu macho yake akilegeza, kaa naye mbali yu binti ameniweza, kama ni picha la utiti no salenda. Ukimwona mwambie jinsi gani mikiza yeta, ukimwona mwambie jinsi gani minawaza, ukimwona mwambie jinsi gani mikiza yeta, ukimwona mwambie jinsi gani minawaza. Yeah.
Chizi amewaka nini, kiatu kikali chini, saa kali nini.
Sio poa mwanangu. Hivi vitu unazitoa wapi washikaji?
Mchizi azima mwanangu. Ndio hivyo, si unajua.
Nito.
Si kule pale.
Oh.
Sasa umesikia? Dogo ameshaini sasa hivi inabidi ukamfuate wewe dogo.
Nani?
Inabidi umfuate sasa hivi.
Uoni nani nini wewe
Mimi sikumbuki.
Oh bwana, acha ujinga mwana, cheki ulivyoshine unani. Anza naye yule, yani inabidi uanze naye sasa hivi. Inabidi ufanye revenge.
Wiwi mwanangu.
Anza naye basi.
Mwambie hivi malaika inabidi nivae
Faster.
Nenda basi.
kitenge wajue mamangu.
Wewe.
Sikiza.
Naenda baba.
Baraka. Nenda kamwombe ile star, ile testa.
What?
Testa.
Wacha baba.
Samahani, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuongea na wewe. Ila sidhani kama naweza kuongea yote na kuyamaliza sasa hivi. Kama ukitaka namba, nipatie namba yako nikutafute tuongee vizuri.
Hapana.
Kwa nini?
Huwa sitoi namba yangu kwa watu wasiofahamu.
Lakini kutoa namba ndo mwanzo wa kufahamiana.
Siwezi.
Kwa nini sasa?
Sikufahamu nitakupaje namba yangu?
Ah, sorry, sorry. Naam daddy. Ya, shikamoo. Ya, nimeipata ila kusema kweli milioni 1 kwa haiwezi kunitosha. Ndio hivyo, hata kwa sababu hata yeye nishaongea naye. Eh? Nishaongea naye kwa sababu sawa, hilo najua, lakini sasa mimi kusema kweli milioni 1 kwa kweli haiwezi kutosha kwa sababu mimi nahitaji nitoke out na marafiki zangu, nahitaji nivae, nahitaji nile. Sasa kweli itatoshaje? No daddy, no. Nitashukuru kama utaniongezea. Asante. Sorry. Unajua baba ananisumbua sana. Mtu ananiambia eti nitumie milioni 1 kwa wiki, kweli itanitosha mimi? By the way, please, nazidi kubembeza, naomba namba yako. Sawa.
Kwa sababu hata Waswahili walisema kidole kimoja kivunji cha umoja ni muungano na
Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
umoja.
Umoja ni muungano wa.
Nitashukuru kama utaniongezea. Asante. Sorry. Unajua baba ananisumbua sana.